Audio Jungle. Audio Jungle.
Asante sana ndugu watazamaji wa Mamboleo Online TV. Ni TV yako pendwa kwa sasa ambayo inafanya vizuri kwenye online TV. Ni TV ambayo inakufikia kwenye kiganja chako, kwenye simu yako kwa kupata habari mbalimbali, habari za michezo, burudani, siasa, uchumi na mambo mbalimbali ambayo yapo ndani ya nchi na nje ya taifa letu la Tanzania. Leo kwenye kipindi chetu cha kiti maalum tumemwalika Daktari Thomas Nagaikaya kuja kutueleza mambo mbalimbali, kwa sababu kipindi hiki cha kiti maalum ni kipindi maalum kwa ajili ya watu maalum kueleza mada maalum ambayo ipo kwa sasa ambazo zinaendelea kuzunguka kwenye taifa letu na dunia kwa ujumla. Leo tumemwita daktari kwenye studio zetu za Mamboleo Online TV kutaka kujua matokeo au umuhimu wa ule mkutano ambao ulifanyika wa kimataifa kule Ufaransa, ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa sehemu ya mshiriki wa mkutano huo, mkutano ambao ulijadili nishati safi ya kupikia. Watu wataka kujua nishati safi ya kupikia ni nini, lakini pia mambo gani muhimu ambayo yalizungumzwa na sisi wa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla tunaweza kufahamu. Daktari Thomas Nagaikaya, hebu tuanze na hii nishati safi ya kupikia. Nini maana yake? Maana halisi ya nishati safi ya kupikia ni nini, daktari, unaweza kutueleza?
Asante, nashukuru. Kwanza kabisa tunapaswa kujua tunapokuwa tunazungumza nishati ni jambo pana.
Ndio.
Nishati inaanzia toka kwenye mwili wa binadamu. Unapokuwa unatembea unahitaji nishati ili uweze kutembea, yaani ni ile nguvu. Lakini pia tunavyokuwa tunapika, ule moto ni nishati, gesi ni nishati, hata katika taa ule umeme ni nishati. Kwa hiyo nataka nizungumze katika ile, najua vyombo hivi vinaangaliwa na watu wa kaliba tofauti tofauti.
Ndio.
Mtu anapokuwa anaambiwa nishati, basi afahamu kwamba unapoona taa inawaka, taa ya umeme ndio nishati.
Ni nishati.
Unapoona unapika sufuria lile linachemka, kinachotumika pia ni nishati.
Ni nishati pia.
Sasa hizi nishati zimegawanyika katika maeneo mengi sana, lakini sio kipindi chetu cha leo cha kujadili aina hizo za nishati.
Ni nishati.
Nafikiri leo tumekuja kwa ajili ya kujadili kile ambacho Mheshimiwa Rais kilimpeleka kule Ufaransa na dunia ilihamia kule Ufaransa kwa muda, na tumepewa heshima kama Watanzania. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan yeye amechaguliwa kuwa mwenyekiti mwenza wa dunia wa nishati safi ya kupikia, ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunaita clean cooking.
Hem, tuanzie hapa kuwa makamu mwenyekiti wa makamu mwenza mwenyekiti kama ulivyosema wa nishati ya salama ya kupikia kwa dunia.
Ndiyo.
Kwetu sisi wa Tanzania tunafaidika vipi na huu uteuzi ambao Mheshimiwa Rais ameupata kule Ufaransa?
Kwanza tusizungumze tu habari ya kunufaika, tuzungumze tu pengine ni heshima kiasi gani ambayo kama taifa letu tumelipata.
Ndio.
Manake kuchaguliwa kuwa mwenyekiti mwenza kwenye nishati safi ya kupikia kwa maana ya clean cooking duniani, maana yake kuna vitu ambavyo vilionekana huko duniani ambavyo vilipelekea na sisi kupewa heshima hiyo. Na Watanzania takiwa kujivuna kwamba hiyo sio ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hakwenda pale kama yeye, hakutoka pale kama ni yeye Samia Suluhu Hassan, alitoka kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo yeye kama raia namba moja ametuwakilisha vizuri, na kupewa wenyekiti wenza wa nishati safi ya kupikia duniani ni sawasawa mimi ndio nimepewa heshima hiyo na Watanzania wote tumepewa heshima hiyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kujivunia ni hiyo heshima tuliyokuwa tumepewa. Lakini je, heshima hii imekuja bure? Hapana, heshima hii hatujapewa hivi hivi. Kuna vigezo ambavyo vimetumika katika muktadha wa kimataifa ambavyo ni pamoja na jitihada ambazo rais na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ilianza kuzichukua. Kuna hatua ambazo kama nchi tulianza kuzichukua. Zile hatua ndizo zilizopelekea kuona kwamba sisi tuko hatua nyingi mbele kwenye kutekeleza agenda ya kutunza mazingira, agenda ya kufanya kitu tunachokiita mitigation pamoja na adaptation ya global climatic change. Kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hata serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa katika michakato mingi mbalimbali ya kuweza kupambana, kaita kumitigate au kufanya adaptation kwenye hii global climatic change, kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwenye zile hatua ambazo serikali imekuwa ikizichukua kwenye hii mabadiliko, kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, hatua zile zinaonekana duniani. Sababu hatua mnazozichukua sio vitu vinavyojificha, zinaonekana. Jitihada hizo zinazofanyika zinaonekana. Hatimaye zile jitihada huko ulimwenguni watu wanaziona, na kwenye kuziona wanaona ni afadhali tuwape hawa uongozi kwa sababu tayari wameshazichukua hatua kadhaa.
Kwa mataifa haya ya wanasema dunia ya tatu, yani mataifa haya ambayo ni maskini, mkutano huu una tija kiasi gani kwa mataifa haya ambayo tunaita mataifa ya dunia ya tatu?
Tunapozungumza hii upishi salama kwetu sisi, kama ulivyoniuliza kwenye ulimwengu wa dunia ya tatu, ina umuhimu mkubwa mkubwa sana, sababu tunajua sisi wenyewe huku ulimwengu wa dunia ya tatu, tukubali kwamba sisi ni maskini. Kukubali umaskini sio shida tena, itatusaidia ili kuchukua hatua kwenye umaskini tulionao. Unapokuwa unazungumza nishati ambayo sio safi, tunafahamu gharama ya matibabu, gharama ya matibabu. Lakini pia tumeshuhudia hata hapa juzi nchi zinazoathirika zaidi kwenye global climatic change ni hizi nchi za dunia ya tatu, kwenye third world countries. Kwa mfano juzi juzi tu hapa tumeshuhudia mafuriko, nashughulikia ukame, ukame ambao unasababisha upungufu mkubwa sana wa chakula, hanga, lakini kuna floods na mambo mengine. Kwa mfano sasa hivi kuna ongezeko, tunapunguza beaches, kuna reduction of coast and beaches limekuwa kubwa mno, lakini matetemeko ya ardhi kote duniani, vimbunga, hivi vyote ni matokeo ya uharibifu wa mazingira ambayo ni yanatokana na ile ile destruction ya misitu, kwa sababu unapokuwa unatumia nishati hizo zingine utakata miti ili tupate kuni, utakata miti ili uchome mkaa. Lakini unapoharibu haya mazingira kwa kukata hii miti, lakini pia matokeo pia ya athari ya matumizi ya hizo kuni na mkaa yanazaa gesi ukaa, ambayo hiyo gesi ukaa inaathiri kwanza afya zetu, lakini pia inaathiri mazingira. Ndiyo.
Tukirudi kwetu nyumbani hapa Tanzania, ni sehemu kubwa sana ya Watanzania ambao wanatumia hii nishati ya kuni kwa kule nje kidogo ya miji au vijijini, lakini pia kumekuwa na matumizi makubwa sana ya mkaa kwa sehemu kubwa sana ya Tanzania, na hii inatokana na ufinyu wa vipato vya Watanzania. Tunataka kwenda kwenye mabadiliko makubwa ya nishati safi ya kupikia. Unadhani Watanzania tutaweza kumudu hiyo nishati safi ya kupikia ikiwa uchumi wetu ni mdogo?
Sawa, na nakumbuka wakati unanikaribisha ulizungumza kwamba tujielekeze zaidi kwenye hotuba ama mkutano ule wa kimataifa wa nishati safi uliofanyika kule Paris nchini Ufaransa, na nitarejea baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa Rais na mkutano yaliyotokana na ule mkutano kutoka kwenye hilo hilo swali lako.
Sawa.
Mkutano ule ukiutazama utaona Mheshimiwa Rais pamoja na wadau wengine wote waliwekeza nguvu kwenye kurahisisha upatikanaji wa hizi nishati safi. Kwa maana serikali na baadhi ya taasisi kuwekeza zaidi kwenye kumrahisishia mtu. Unapokuwa unazungumzia gesi sasa hivi, gesi, Mheshimiwa Rais ametamka kule kule Ufaransa kwamba ishu ya nishati safi sasa hivi sio anasa tena, bali iwe ni lazima, iwe ni sehemu ya maisha yetu. Tusiichukulie hiyo kama ni anasa. Kwa hiyo zamani ilikuwa akionekana mtu ana jiko la umeme, ana jiko la gesi, inaonekana we ni anasa tu. Lakini kwa sababu ya athari hizo tunazozieleza, kwanza afya zetu, lakini pia global climatic change, ile mabadiliko ya tabia nchi, Basi lichukuliwe hili kama sio anasa, bali iwe ni basic, a basic need, kwamba iwe ni miongoni mwa mahitaji yale ya lazima. Sasa kwa sababu wadau wa ulimwengu, lakini mkuu wa nchi pia amelizungumza hilo, basi tunatarajia kwamba hata katika bunge na utunzi wa sheria zetu inaweza ikawekwa hata ruzuku pia, tukashuhudia ruzuku iwekwe kwenye gesi ili upatikanaji wa gesi na watu kwenye gesi iwe kwa lugha ya Kiingereza tuseme affordable, yani kuwe na price ambayo ni affordable, ile gharama ya gesi ishuke kiasi kwamba mtu asipotumia gesi basi iwe ni yeye mwenyewe tu ameamua.
Au achukuliwe hatua? Inaweza.
Hapana, huwezi ukasema kwamba mtu ambaye hana gesi akachukuliwa hatua. Hapana, hatuwezi kufika huko, lakini tufike mahali kwamba ionekane kwamba matumizi ya gesi kuanzia kwenye bei iwe rafiki, lakini pia serikali iwekeze kwenye elimu, kwa sababu kuna mambo mengine.
Daktari, ngoja samahani daktari.
Naam.
Kama serikali wanaweza kufanya hivyo na kuifanya gesi ikawa bei rahisi kabisa kwa kila Mtanzania kuweza kumudu, na huyo Mtanzania ambaye anaweza kumudu lakini bado hawezi kutumia gesi, hatuzani kwamba mtu huyu atakuwa ni anafanya uharibifu wa mazingira kwa makusudi?
Ndio,
Na kwa nini asichukuliwe hatua mtu huyu?
nimekuelewa, lakini ni vema jambo hili likaenda kwa lugha ya Kiingereza tunasema rational, liende kwa busara ya hali ya juu sana, kwa sababu jamii yetu tufahamu mindset zetu zinatofautiana, na swala la kusema unahama kutoka katika matumizi ya nishati ya gesi ukaa, ile nishati hatari, kwenda kwenye nishati salama, ili jambo linahitaji sequential. Linahitaji sequential kwa lugha ya Kiingereza, maana yake linahitaji hatua. Kwa mfano kama sasa hivi huwezi ukasema vijiji vyote vimefikiwa na gesi. Huwezi ukasema vijiji vyote vimefikiwa na umeme, ili watu sasa watoke kwenye kuni, watoke kwenye mkaa, waende kutumia gesi.
Gesi.
Kwa kitu cha kwanza ni lazima kwanza tuwekeze, tuhakikishe kwamba gesi imefika maeneo yote. Kwenye kufika kwa upatikanaji, yani ile affordability, kwamba affordable lakini availability. Affordable maana yake kwamba urahisi wa ile gharama, lakini availability ipo hiyo gesi yenyewe. Na cha mwisho ni lazima tuwekeze, serikali iwekeze hata ruzuku kuhakikisha kwamba ile kila kitu kinakuwa katika mazingira sawa sawa. Baada ya hapo sasa, huko mbele tuzungumze sasa, tunazungumza labda mwaka 2030, 35 huko, wakati gesi imefika kila kona ya nchi, gharama ya gesi iko chini zaidi. Sasa hapo ndipo tuzungumze kuanza kutengeneza sheria za namna hiyo, lakini sheria hizo haziwezi kuweza kuanza kutengenezwa sasa hivi, kwa sababu hata katika majiji yetu leo, zungumza katika majiji za Dar es Salaam, zungumza Arusha, zungumza Mbeya, zungumza Mwanza, kwenye yale majiji yenyewe ni watu wangapi ambao wanatumia gesi? Maana katika majiji ndio inakuwa ndo uso wa nchi. Ni watu wangapi wanatumia gesi? Bado matumizi ya mkaa, bado matumizi ya kuni tunashuhudia humu mitaani. Kwa mfano hapa katika jiji la Dar es Salaam kuna watu wanapika mihogo, wale wanaopika chipsi wanatumia kuni, wengine wanatumia mkaa, na wengine wanatumia yale malanda yale ambayo na yenyewe yanazalisha gesi ukaa. Kwa hiyo haya ni lazima tukubali kwamba bado tuko nyuma, lakini hatujachelewa. Tuchukue hatua kama dunia ambavyo imetutazama sisi Tanzania kwamba tumeshachukua hatua na tuko maili kadhaa mbele.
Daktari, sasa kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa anaonyesha jitihada kubwa sana katika kuifikisha Tanzania kwenye nchi ambayo itakuwa na taswira ya kipekee. Nini neno lako sasa kwa Watanzania? Watanzania wapokee vipi hii nishati ambayo imejadiliwa kule Ufaransa, na nini wajibu wetu kama wananchi ili kumfanya Mheshimiwa Rais kile ambacho anakifanya basi kilete impact kwenye taifa? Nini unadhani tunaweza kufanya wananchi?
Kitu cha kwanza tunapaswa kuunga mkono yale yaliyozungumzwa pale Ufaransa. Tuyaunge mkono kwa sababu jambo linalohusu nishati salama ni jambo linalohusu maisha yetu ya sasa na vizazi vyetu vya baadaye.
Tumeshuhudia mafuriko hapa juzi, tunashuhudia vimbunga, tunashuhudia joto, ongezeko la joto, hakuna mtu asiyeliona. Na ongezeko la joto miongoni mwa vitu kisayansi linalosababisha, tuna kitu kinaitwa loss of biodiversity. Kuna baadhi ya viumbe vinatoweka. Miongoni mwa athari za mabadiliko ya tabia nchi ni loss of biodiversity. Kuna baadhi ya viumbe wanatoweka, tena viumbe wale adimu kabisa ambao wanashindwa kuhimili hali iliyopo, wanashindwa kuhimili tabia ya nchi. Hilo la kwanza. Ndio maana anasema kuhusu vizazi vyetu. Tumeshuhudia hapa hapa juzi, kuna nchi barani Asia pale watu wamekufa kwa joto. Lakini hata kisayansi inatueleza kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kualter DNA, yanaweza yakabadilisha vinasaba vya viumbe hai ili kuendana na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana kuhusiana na swala la mazingira. Kwa hiyo mkutano ule wa Paris na matokeo yake na yale yaliyokubaliwa pale yasichukuliwe kisiasa, yasichukuliwe katika mambo ya mizaha mizaha. Tunapokuwa tunazungumza habari ya nishati safi, tunapokuwa tunazungumza habari ya mabadiliko ya tabia nchi, tunazungumza kuhusu maisha yetu ya sasa na maisha ya vizazi vijavyo. Tunazungumza usalama nambari 2 ambao mimi huwa na ufahamu. Usalama namba 1 ni usalama wa chakula. Usalama namba 2 ni usalama wa dunia. Mungu alitukabidhi hii dunia tuje tuitunze.
Ndio.
Asante.
Daktari, nafikiri umetueleza vizuri na umemalizia vizuri kwamba Watanzania tunahitaji tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa hizi jitihada ambazo anazionyesha za kupambana na hii nishati ambayo si nishati salama, na badala yake tuwe tunatumia nishati ambayo umeeleza hapo kwa urefu na uzuri zaidi kwamba tutumie nishati safi na salama ambayo itatusaidia vizazi vya sasa na vizazi ambavyo vinafuata huko mwisho. Mwisho kabisa, na kwa kumalizia, daktari, umeeleza hapa kwamba mambo kama haya ambayo taifa na dunia kwa ujumla yanazungumza, kumekuwa na watu wachache au kikundi cha watu ambao wao ni watu ambao wamekuwa ni watu wa kupinga sana, kwa sababu yapo maneno yanasema kwamba tunalazimisha kwenda kwenye nishati hii safi ya kupikia, lakini hakuna maandalizi ya taifa ambayo yameyafanya ili Watanzania watoke kwenye ile hali ya mwanzo na kuelekea kwenye hali nyingine. Ni kama vile wanatetea watu kuendelea kutumia mazingira yale yale ambayo umeeleza ni athari kwetu kwenye afya zetu. Kwa kumalizia daktari, hebu tueleze kuna haja ya serikali kutumia nguvu kubwa ya elimu ili Watanzania wawe na ufahamu mkubwa wa juu ya hili jambo ambalo limezungumzwa kule Ufaransa,
Ni kweli serikali inatakiwa kuwekeza, lakini tusiiachie serikali tu. Swala la global climatic change si swala la kuiachia serikali tu, na serikali inaposinzia wananchi wanatakiwa kupaza sauti kuhusiana na jambo hilo. Lakini kuna jambo muhimu sana na mtambuka ambalo umeligusia. Ni swala la watu kulichukulia katika hali ya mzaha. Unapokuwa unachukua issues kama hii ya global climatic change kwenye mzaha, basi tutakuelewa vibaya. Na usilichukulie swala la global climatic change katika habari ya siasa. Joto likiongezeka haliendi kwa wana CCM peke yake, haliwaathiri Chadema peke yake, wala TLP wala AFP peke yake. Hapana. Unapokuwa unazungumza a global climatic change, unaposema kwamba mkaa ni gesi, mkaa unatoa hewa ambayo inaweza kukuathiri, haiathiri kwa kuangalia chama, inakuathiri wewe unayeitumia, na wanayetumia hiyo gesi inaanza kuathiri yeye mwenyewe anayeitumia, watu wanaomzunguka na kuyaathiri mazingira kwa ujumla.
mazingira kwa ujumla.
Kwa hiyo jambo hili lisichukuliwe kwa mzaha. Nimeona katika mitandao ya kijamii watu wa mtindo huo wapo, huwezi ukawa duniani wapo tu, hata ungetenda jambo jema kiasi gani, lakini wapo watu watakaoleta mizaha. Walikuwepo mitume, walikuwepo manabii, walifanya mambo makubwa na muhimu, lakini bado walifanyiwa mizaha. Kwa hiyo tuwaache watu wa mtindo huu, turudi katika jambo letu la msingi na tusiiachie serikali Peke yake, iwe ni taasisi za vyama vya kiraia, lakini hata tukiangalia kwenye taasisi zetu za dini wawekeze kwenye kutoa elimu kuhusiana na nishati safi. Lakini wakati huo huo tena ni vizuri jambo la nishati safi likawekezwa kwenye mitaala yetu. Jambo hili ni jambo la hatari. Ni vema watunzi wa sera waangalie kuweka katika mitaala yetu. Mtoto aandaliwe toka akiwa shuleni nishati safi, najua wanafundishwa, lakini liwekezwe katika mtazamo ambao ni wa msisitizo zaidi, ili mtoto aanze kuandaliwa toka akiwa shuleni na hata nyumbani, katika level serikali za mitaa, serikali za vijiji na serikali za vitongoji. Kiandaliwe vipindi na vipindi kwenye redio. Nashukuru hata katika TV yenu ya Mamboleo na TV zingine wawekeze vipindi maalum vinavyohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, nishati salama, ili watu waelimike, kwa sababu kuna mambo mengine kweli yanahitaji fedha, kuna mambo mengine kweli yanahitaji rasilimali, lakini kuna mambo mengine yanahitaji mindset, mitazamo ya watu kubadilika.
Mindset.
Tubadilike. Kuna mtu mwingine anao uwezo wa kununua mtungi wa gesi ule wa shilingi 50,000 na kubadilisha shilingi 23,000. Anao huo uwezo, lakini ni mindset tu, ni fikra tu kwamba amezoea tu kutumia mkaa. Na kwa mfano naweza nikakupa kionjo tu kidogo kwa kabila langu mimi Wapogoro. Mpogoro anakuambia wali utakaopikia kwenye rice cooker au ukapikie kwenye gesi hauna ladha, sio mtamu, hauna ukoko.
Hauna ladha.
Kwanza hakuna ukoko pale. Na Kipogoro ni lazima nikae na ukoko. Sasa ni kubadilisha zile mindset, tutoke huko kwamba tunaathirika sisi wenyewe na kuyaathiri mazingira. Na Mungu alitutuma tuje, alituweka hapa duniani. Agizo alilotupa ni kuitunza hii dunia.
Asante sana, asante sana Daktari Thomas Nagaikaya. Tunaweza sema kwamba tunaweza kutumia solidarity ya nishati safi ya kupikia, tubadilike, tuache mazoea, nafikiri itakuwa vizuri.
Ndio.
Basi sisi tukutakie kila la heri ambalo Mamboleo Online TV inaweza kukutakia kwa mchango wako na kuja kwenye studio zetu kwa ajili ya kushare mambo mbalimbali yanayohusu nishati safi ya kupikia ambayo mkutano mkuu wake ulifanyika kule Ufaransa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa ni sehemu ya uwakilishi wa taifa letu. Tukutakie kazi njema. Karibu tena kwenye studio za Mamboleo Online TV. Nafikiri utakuwa unakuja hapa kwa ajili ya kuwapa elimu wa Tanzania na kuwapa na kuwajuza vitu ambavyo unastahili wewe kuwajuza. Tukushukuru, tukutakie kazi njema. Asante sana, karibu sana Mamboleo Online TV.
Asante, nashukuru.